Jumapili hii ambao Bwana ameifanya, ametupatia nafasi kuweko pamoja. Ningependa kukukaribisha msikilizaji wangu na mshiriki wa ibada hii katika kipindi hiki cha neno takatifu la Mwenyezi Mungu. Ningependa tuombe pamoja kabla tulisome neno la Mungu asubuhi ya leo, na ninaamini Mungu wetu atakubariki na kukutenda mambo mema. Tuombe. Baba yetu Mungu mwenye enzi, tunakushukuru. Asante kwa kipawa cha uhai na wokovu. Umetupatia nafasi ya kukutanika kwa ibada asubuhi ya leo. Na Bwana, umelileta neno lako katikati yetu kwa kusudi lako. Ninaomba ulibariki neno lako na utusaidie mimi ninayeongea pamoja na msikilizaji wa neno hili, ili mapenzi na makusudi yako yaweze kutendeka tunapolishiriki pamoja. Karibu Bwana, na uendelee kutuinua na kutubariki. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu nimeomba. Amen. Amen. Basi ujumbe wetu siku ya leo unatoka katika kitabu cha Kutoka mlango wa 14 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 16. Kitabu cha Kutoka mlango wa 14 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 16. Ningeomba tusome pamoja katika jina la Yesu. Na Biblia inasema maneno haya: hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, wa Misri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana wana wa Israeli, wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya neno lake. Na siku ya leo na ningependa kuleta kwako neno hili la Mungu, na mada ya neno letu inasema tu mambo tunayopaswa kufanya wakati wa shida ama wakati wa hatari. Mambo tunayopaswa kufanya wakati wa shida au wakati wa hatari. Things that we are supposed to do at a time of crisis. At a time of crisis. Ningependa kwa kifupi kabisa kuleta maana ya neno hili crisis ama hatari ama shida. Kwa Kiingereza anasema a time of intense difficulty, trouble or danger. A time of intense difficulty, trouble or danger. Wakati wa ugumu mzito, shida au hatari. Hiyo ndiyo crisis. Kwa maneno mengine ni hali isiyo thabiti ya hatari kubwa au ugumu. Hali hii ngumu ama hali ya crisis humpata mwanadamu pasipo kutarajia. Kwa mfano, katika mafungu ambayo tumesoma, wana wa Israeli walikuwa wametolewa na Mungu katika nchi ya utumwa, na wakielekezwa na Mungu wameufurahia wema wa Mungu kwa muda, lakini wanajipata katika hali ngumu, hali ambayo ni ya hatari katika safari yao ama katika maisha yao. Na ninasema hivi ya kwamba hali hii inaweza kumpata mtu mmoja ama mtu mwenyewe binafsi, inaweza kupata jamii ama inaweza kupata taifa, wakati mwingine inaweza kupata hata ulimwengu mzima. Hali ya hatari inaweza kupata hata ulimwengu mzima.
Miezi mitatu sasa, kama tunaweza kukumbuka vizuri, miezi mitatu sasa imekamilika ambapo kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo si ya kawaida. Ni kana kwamba watu wanakutwa katika hali ngumu. Kwa miezi mitatu sasa hatujaweza kukutana pamoja kwa ibada tukimsifu Mungu kama tulivyozoea. We are in a crisis. It's like some things that are happening that are not usual. But at a time like this, we have God who is in control. Kwa hivyo niruhusu kutoka kwa mafungu haya kunukuu mambo machache ambayo inatupasa sisi kuyafanya wakati tunapokutwa na crisis ama wakati tunapokutana na shida. Wana wa Israeli walikuwa wamekutana na shida ambao hawakuwa wameitarajia. Wamejikuta mbele yao kuna mto mkubwa ambao umefurika, na nyuma yao kama tulivyosoma katika mstari wa 10, walipoinua macho yao na kumuona Farao, walijikuta katika hatari ya kuangamia na kuuawa. Lakini kuna mambo ambayo katika mafungu haya tunaweza kujifunza kama waumini siku ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jambo la kwanza katika mambo yale machache ambayo Mungu ameweka katika moyo wangu kushiriki pamoja nawe. La kwanza, mtambue Mungu ama mjue Mungu aliye pamoja nawe. Ujue ya kwamba unapofika katika hali ngumu, unapofika katika crisis, I want you to know that you are not alone. Hauko peke yako. Hata kama wakati wa crisis unakutokea ukiwa peke yako, nataka utambue ya kwamba you are not alone. Hauko peke yako, ila kuna Mungu wa kweli, na ni vyema ukiwa katika crisis utambue ya kwamba Mungu wa kweli yuko pamoja nawe, yuko pamoja nawe, yuko pamoja nawe. Maana Mungu alikuwa amemwahidi Musa ya kwamba angeenda pamoja na Waisraeli. Kwa hivyo hata wakati huu Waisraeli wamefikiwa na shida, wamefikiwa na hatari ya kuangamia, Musa alijua Mungu yuko pamoja naye. Kwa hivyo ni vyema ufahamu ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 20, Bwana Yesu aliwaahidi wanafunzi wake, na sisi tumefanyika wanafunzi wake leo kwa njia ya imani. Aliwaambia, nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. God, Jesus Christ is together with us. Ninasema wakati unafikwa na crisis, wakati unafikwa na shida, utambue ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Tunaweza kukosa kukutana kama makundi, lakini mahali popote ulipo ukipatikana na umejikuta katika shida, jua Mungu yuko pamoja nawe. Zaburi ya 46, Mungu anasema yeye kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaopatikana tele wakati wa shida. Kwa hivyo wakati unapitia shida, Mungu yuko pamoja na wewe. Ni jambo la muhimu kujua na ni jambo la muhimu kusimama na kulifanya katika maisha yako. Know that you are not alone. God is together with you. Hata kama ni crisis ya kiasi gani, Mungu yuko pamoja nawe. Na jambo la pili kutoka kwa mafungu haya tunaona katika mstari wa 15 Mungu akimwambia Musa, kwa sababu Musa alikuwa amemlilia Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa katika hiyo hali ya crisis walimlilia Mungu. Musa naye akamlilia Mungu. Na jambo la pili ambalo ningetaka ulijue vizuri ni kwamba muamini Mungu, believe in God. You cannot call on a God you don't believe in. Ningependa kukuhimiza ya kwamba huyo Mungu ambaye yuko pamoja naye, yuko pamoja nawe, pia unaweza kumuhusisha kwa kumuitia. Muamini na uliitie jina lake, kwa sababu katika kumuitia huyo Mungu ndiko kuna msaada ambao Mungu ataudhihirisha katika maisha yako. Musa alimlilia Mungu na Mungu anamwambia, mbona Musa unanililia mimi? It is because Moses has put his faith in God. Ni kwa sababu Musa alikuwa amemwamini Mungu na ndiposa akamlilia. Asubuhi ya siku ya leo unapojikuta katika crisis, jambo la kwanza, jua hauko peke yako. Na jambo la pili, mhusishe Mungu kwa kumwamini katika maombi. Call on God. Isaya 55 mstari wa 6 unasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Wakati wa crisis Bwana anapatikana. Ukiliitia jina lake utauona wokovu na ukombozi wake. Yeremia 33 mstari wa 3 unasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hivyo mpendwa, ukijikuta katika crisis, kama wana wa Israeli walivyoinua sauti yao kwa Mungu wakimlilia, pia wewe mlilie Mungu, pia mimi nimlilie Mungu. Kanisa ni wakati wa kumlilia Mungu instead of kulilia wanadamu ama kuangalia jinsi shida ilivyo. Tumlilie Mungu wa mbinguni kwa sababu yeye ndiye msaada wetu wakati wa crisis. Zaburi ya 130 mstari wa kwanza, hawa waandishi wa Zaburi hii wanasema hivi: E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako na yasikie dua zangu. Haijalishi uko mahali gani, lakini unaweza kuipaza sauti yako kwa Mungu kwa sababu Mungu anasikia, anasikia. Naomba tumwamini Mungu na tuliitie jina lake wakati huu, maana ni wakati mapito ni magumu, pengine ni wakati wewe unapitia hali ngumu. Call on God because God has promised to answer our prayers. Amesema niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Wapendwa, ningependa kukutia moyo mahali uliko. Mimi sijui unapitia hali gani kama familia ama kama mtu. Naweza kuwa na ufahamu kidogo mahali ambapo tunapitia kama kanisa, lakini naliitia kanisa la Kristo pamoja na wewe mpendwa. Tuungane pamoja, tumuite Mungu wa mbinguni. Let's consistently call on God. Let us not relent back. Tukimuitia Mungu, hakika Mungu wa mbinguni atajipatia utukufu katika scenario ambayo tunapitia. Katika scenario ambayo tunapitia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na jambo la tatu na la mwisho, wakati tukimtambua Mungu ambaye yuko pamoja nasi, na wakati tunapomhusisha kwa maombi, sala na dua kulingana na kanuni ya neno lake, jambo la mwisho ambalo naliona is a principle katika maandiko haya ni kwamba kwa utiifu tufuate maagizo ya Bwana. Let's be obedient to the principles of God. Tunapojikuta katika crisis, tusitolewe katika maadili yetu. Tunapojikuta katika crisis, tunapomlilia Mungu, tumsikize Mungu kwa sababu Mungu anatupatia direction. Mungu anatupatia mwelekeo katika neno lake. Na ni vyema mahali uliko ndugu uweze kulitii neno la Mungu na kanuni zake hata kama unajikuta katika crisis. Verse 15b ya kitabu cha Kutoka mlango wa 14, Musa anaagizwa na Mungu. Anaagizwa na Mungu awaambie wana wa Israeli wasiogope. Kisha Musa anaagizwa na Mungu ainue fimbo ile aliyokuwa nayo, ainue juu. Ainue juu ya bahari na aigawanye hiyo bahari. Ninamuona Musa katika mafungu haya alimtii Mungu. Musa akawaambia wana wa Israeli waliokuwa wengi wako katika taharuki, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, msiogope, maana Mungu atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Maadui mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Musa alinena maneno haya kwa wana wa Israeli akitii agizo na mwongozo wa Mungu. Kisha Musa akainua fimbo yake juu ya bahari na ikagawanyika. Ilipogawanyika, wana wa Israeli nao kwa utiifu wakapita katika nchi kavu katikati ya bahari. Wangezidi kuogopa, lakini kwa utiifu wa mwongozo wa neno la Mungu wana wa Israeli wakapita. What am I saying to the church today? Let's be obedient to the principles of the word of God. Hata ukiwa katika crisis, sikia sauti ya Mungu inavyokuelekeza na uitii sauti ya Mungu.
Tunapozitii sheria za nchi, kwa mfano tunaosha mikono mara kadha, tunaepuka kukaa katika makundi makubwa makubwa. Hata ndiposa tumeshindwa kukutana kama kanisa tukiwa pamoja kwa ibada kama tulivyokuwa tumezoea. We are being obedient to the law of the land. Unavaa barakoa. Nataka kukutia moyo wewe muamini, tunapoendelea hata kuzitii amri za nchi na za mwongozo wa kiafya, tuzingatie kulitii neno la Mungu. Neno la Mungu. Tumtii Mungu kwa kumuomba. Let's call on God because he said call on me. Tukimuita Mungu ataitika na atatufanyia mambo makubwa. We have a discipline of giving in the church. I want to call on you believer. Naomba kukusihi mahali kokote uliko, usiachilie maadili yako ya kumtolea Mungu. Usiachilie maadili yako ya kumsaidia mtu mwingine. Unaweza kujikuta wewe hauna, lakini kile kichache uko nacho kwa mwongozo wa Mungu waweza msaidia mtu mwingine ambaye anaonekana ana taabu kukuliko. Na ukifanya hivyo kwa mwongozo wa Mungu, utauona utukufu wa Mungu ndani na katika maisha yako. Hali hiyo ngumu ambayo mtu anaweza kujikuta kati yake, tunapomtii Mungu kwa kufanya analotuelekeza, hali hiyo ngumu itakoma, itakwisha kwa utukufu wa jina la Mungu wa mbinguni. Mambo matatu nimetaka usiyasahau. Kwanza, you are not alone. Hauko peke yako. Unapojikuta kwa crisis, ujue hauko peke yako, Mungu yuko pamoja nawe. Jambo la pili, yeye aliye pamoja nawe mhusishe kwa kumuomba. Mtafute, liitie jina lake, maana yeye ni mwaminifu na anatungoja tumuitie, tumuhusishe na tuone wokovu wake. Jambo la tatu, tutii neno lake yeye Mungu tunayemuomba na tunayemwamini. Na dhoruba ambayo unaweza kujikuta ndani yake itakoma kwa utukufu wa Mungu wa mbinguni. Asubuhi ya leo ningependa kuomba pamoja nawe. Hali popote uliko, huenda umejikuta katika crisis na unashangaa kunaweza kufanyikaje. Na huenda hata hujamwamini Bwana Yesu, haujaokoka. Asubuhi ya siku ya leo ningependa kukutia moyo. Mahali kokote uliko umejiunga nasi, lakini haujampatia Bwana Yesu maisha, unashindwa utamuitaje yeye ambaye hayuko pamoja nawe. Asubuhi ya leo unaweza kumkaribisha na yeye anaweza kukuokoa, atakuja ndani yako na atasimama pamoja nawe katika hiyo crisis, na pia ataendelea kusimama nawe katika maisha yako. Kwa hivyo mahali ulipo ningependa kuomba pamoja nawe. Kama ni mtu wa jinsi ile umejiunga na sisi lakini haujampatia Bwana Yesu maisha, I beseech you, ni kweli mkono wa Mungu unaweza kukusaidia unapomkaribisha Yesu katika maisha yako. Amini pamoja nami tuweze kuomba. Sema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa kumleta Yesu ili mimi nipatane na wewe. Ninaomba msamaha wa dhambi zangu na makosa, nikiweka tumaini langu kwako. Naomba Bwana unisaidie, uniokoe. Katika jina la Yesu naomba nikiokoka. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Kama umeomba ombi hili kwa mara yako ya kwanza, tunakukaribisha katika ibada zetu hapa Malindi PEFA Cathedral. Tafadhali karibu uungane pamoja nasi ili uendelee kukulia wokovu. Na huenda wewe umeokoka lakini umejikuta katika hali ngumu kama wana wa Israeli walivyojikuta. Unasema, mchungaji, tafadhali omba pamoja na mimi. Naweza nisifike kwako nyumbani sasa hivi, lakini Mungu aliye pamoja nasi ataunyosha mkono wake na aguse mahitaji yako. Ningependa kuomba pamoja na wewe mahali popote ulipo. Tafadhali uamini tunapomaliza mahubiri haya ili tuweze kuomba pamoja. Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu hata milele, uliyewasaidia Waisraeli walipokuwa katika janga, walikuwa katika tatizo ambalo hawakuona suluhu. Mungu, walikulilia wewe. Hata siku ya leo naungana pamoja na ndugu na dada yule, Mungu, nikikulilia kwa sababu ya hali anayoipitia ambayo imezidi ufahamu na akili yake. Mungu, ninakusihi, Nyosha mkono wako wa neema na mfungue huyo ndugu katika hilo kongwa kwa utukufu wa jina lako. Katoe njia Bwana mahali hakuna njia, vile uligawanya ile bahari, ninaomba ukatoe njia ili mwanao akapate kukupa sifa na utukufu. Wapo ni ugonjwa Bwana, ninakusihi wewe uliye mponyaji, uponye watu wako. Na kushukuru maana Mungu mwaminifu na wa haki. Bwana, nakabidhi taifa letu mikononi mwako. Wakati viongozi wanapoendelea kuzungumzana na kujadiliana, ninaomba uingilie kati na Bwana ukapate kulipigania kanisa lako, maana wewe ndio unayelijenga na milango ya kuzimu haitalishinda. Pokea sifa hata asubuhi ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo naomba kwa imani.